بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد yakum himidi Allah tabaraka wa taala, kumtakia ziada sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ayuha al-ikhwatu mu'minuna ibadallah, tunaendelea darsa yetu katika kitabu cha Kitabu Tauhid, na leo tuko katika masail, katika darsa ambayo tulisoma jana katika aya yake Allah aliposema hata idha fuzia an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu al-haqqa wa huwa al-aliyyul kabir. Haya tunasoma leo na pamoja na hadithi tulizosoma mbili zile, hadithi ambayo moja kwanza hadithi imetoka Abu Hurairah radhiallahu anhu hapo katika Sahih Bukhari, na vile vile hadithi nyingine kutoka kwa Nawas bin Sam'an ambayo tumesoma jana. Hasa fi masail, ndani yake kuna masail mengi, yani mambo tuliojifunza ndani yake. Tulikutana katika aya hizi na hizi hadithi katika hii darasa ambayo imepita. Alula, la mwanzo anasema tupate tafsiri al-aya, tafsiri ya aya ile aliposema hata idha fuzia an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu al-haqqa wa huwa al-aliyyul kabir. Thania, anasema pili, ma fiha, yale yaliyopo katika ile aya, min hujjatin ala ibtali shirki, katika hoja za kuibatilisha shirki kabisa, hususan man ta'allaqa ala salihin, hasa hasa ikiwa shirki yenyewe mtu kaiambatanisha na watu wema, akawafuta kuwafanya wao washirikishe wawe karibu na Allah au pamoja na Allah tabaraka taala. Wa hiya al-ayatu allati fi qila innaha taqta'u ruqa shajarati shirki min alqalbi, inakata mizizi ya mti wa shirki katika nyoyo. Hiyo haya ukisoma na kuizingatia. Athalitha, la tatu, tafsiru qawluhu qalu alhaqa wa huwa alaliyu alkabir. Tumeta tafsiri hiyo kwamba amesema Allah amesema haki na yeye ndiye aliyekuwa juu na yeye ndiye mkubwa, kwa hiyo hakuna mwingine tena anaweza kushirikiana na yeye. Arabia, jambo la tano tulijifunza sababu sualihim an dhalik, sababu ya kuuliza kwao hao kuulizwa hivyo kwamba madha qala rabbukum. Alkhamisa, la tano, anna Jibril yujibuhum ba'da dhalika biqawlihi, kwamba Jibril alayhi salam alikuwa anawajibu hao, anawajibu malaika wenziwe baada ya kumuuliza kwake, baada ya swali yao yani kumuuliza yeye, biqawlihi, kwa kusema qala kadha wa kadha, amesema hivi na hivi, amesema hivi na hivi. Alivyouliza qala kadha, madha qala rabbukum qala kadha wa kadha, alijibu hivyo. Asadisa, la sita tulojifunza, adhakara anna awwala man yarfa'u ra'sahu Jibril. Ametaja msanifu wa kitabu hapa kwamba wa mwanzo, na ametaja Mtume swalla sallam atanyanyua kichwa chake katika ile sijida baada ya kumsujudia Allah ni Jibril alayhi salatu wassalam. Asabia, jambo la saba, annahu yaqulu li ahli samawati, kwamba Jibril atasema kuambia watu wa mbinguni kullihim, wote, liannahum yasalunahu, kwa sababu wao wamemuuliza, wanamuuliza yeye, ndio maana akawaambia. Athamina, jambo la nane tulijifunza, anna alghashiya yaummu ala ahli samai kullihim kullahum, kwamba ule ghashia ufunikwaji, kufunikwa ule kama kuumia, kimewafunika watu wa mbinguni wote. Atasia, jambo la tisa, irtijafu samawati likalami llah, tumeona kwamba mbingu zilitetemeka kutokana na maneno ya Allah tabaraka wa taala, yani kutetemeka kwa mbingu kutokana na maneno ya Allah. Tumejifunza hilo vile vile, hata mbingu na kutokana na maneno ya Allah basi zimetetemeka. Ambalo kikawaida unaweza kusema ni viumbe ambao havina viumbe mbingu na ardhi, kama utasema unaweza kusema viumbe havina roho, havina ukili ufahamu, unaweza kusema hivyo, lakini vimetetemeka kutokana na maneno ya Allah. Anasema irtijafu samawati li kalamillah, utetemekaji wa mbingu kwa sababu ya maneno ya Allah tabaraka taala. Al-ashira, jambo la kumi, anna Jibril huwa alladhi yantahi bilwahyi, kwamba Jibril yeye ndio ambaye anakwenda na ule wahyi ila haithu amarahu Allah, anafika katika ile sehemu ambayo Allah kamwamrisha, anafika Jibril peke yake. Alhadiyata ashara, jambo la 11, dhikru istiraqi shayatini, pametaja katika hadithi ule wizi wa mashaitani, mutariqu sami, ambaye anaiba Anaiba maneno anazungumza kule, anasikiliza, anaiba kwa kusikiliza maana yake. La thaniyata ashara, la 12, sifatu rukubi baadhihim baadha, sifa ya kupandana mashetani baadhi yao na baadhi katika kwenda kusikiliza maneno mbinguni kule, kiasi kwamba anachukua yule anamtupia huyu na huyu anamtupia huyu mpaka inafika kwa auliao mina saharat wachawi pamoja na makuhani hao. Pia tumeona irsalu shuhubi, kutumwa kwa kimondo kwa kwenda kuwapiga mashetani. Arabiat ashara, jambo la 14, annahu taratan tudrikuhu shihabu qabla an yulqiyaha, wakati mwingine yule jini kinampata kile kimondo kinampiga kabla ya kulifikisha lile neno kwa mwingine au kulifikisha kwa binadamu, yani kwa mchawi yule na yule ambaye kuhani. Wataratan, na wakati mwingine yulqiha fi udhuni waliyihi min al-insi, analipeleka lile neno aliingiza katika masikio ya kipenzi chake katika binadamu, kabla an yudrikahu, kabla ya kumwahi kile kimondo kumpiga yule jini. Alkhamisata ashara, jambo la 15, kaunu alkahin yasduqu, kuwa yule mkuhani anasema wengine anasema kweli baadhi ahyani, baadhi ya wakati anasema kweli kwa yale maneno yaliyochukuliwa kutoka mbinguni kule, sio kwa yake mwenyewe. Asadisata ashara, la 16, kaunuhu yukdhibu maaha mi'ata kadhba, yani tumejifunza kwamba yeye akishakupokea hilo la ukweli, lakini anakwenda kuongopa pamoja na lile la ukweli uongo 100 anachanganya na lile. Asabiata ashara, jambo la 17, annahu lam yusdaq kadhbuhu, haukusadikisha ule uongo wake, illa bitilka kalimati allati sumiat minas samai, isipokuwa kwa lile neno ambalo lilisikilizwa mbinguni, lile ndio kufanya asadikisho yule kuhani yule, lakini sio kwa maneno yake mwenyewe mengine. Athamina, jambo thaminata ashara, 18, qubulu nufusi bilbatili, kukubali kwa nafsi kuzikubali batili. Wa kaifa yataallaquna bilwahdati wala ya'tabiruna bimia, basi vipi wajabananisha na ile ukweli mmoja tu na wala hawazingatii ile ule uongo 100 uliokuwa ndani yake. Wanauchukua ule ukweli wakajabananisha kwa na maneno ya kweli moja kwa moja, pamoja na kwamba ndani yake kuna uongo 100 hawazingatii. Lakini kwa nini? Asabiata ashara, kaunihim yatalaqa ba'dhuhum, la 19 ashara, sio 17, 19 ashara, 19, kaunuhum, kuwa kwao hawa mashaitani, yatalaqa ba'dhuhum min ba'dhi tilka alkadhiba alkalima wayahfadhunahu wayastadiluna biha. Tumejifunza kwamba kwa kwao wao wanapeana baadhi yao kwa baadhi, neno anapokea huyu anampa huyu, anapokea huyu anampa huyu lile neno, halafu wayahfadhunaha, na wanalihifadhi, wayastadiluna biha, na wanalitolea dalili neno hilo hilo. Al-ishirun, jambo la 20, ithbatu sifati khilafan lil-ash'ariyya wal-mu'tala, kuthibitisha sifa za Allah tabaraka taala kitofauti na vile ash'ariyya hawa na mu'tala ambao wanakanusha baadhi ya sifa hizo. Alhadiyata wa ishirin, 21, tasrihu bi anna tilka rajafat, kuwekwa wazi kwamba ule mtetemeko uliotetemeka mbingu, walghashia, na kule kufunikwa wale kwa malaika waliko mbinguni, viumbe mbinguni, ilikuwa ni khaufa min Allahi azza wa jalla, ni hofu kutokana na Allah azza wa jalla. Ndio ikatokezea hayo. Hayo yamepatikana kutokana na mbingu na viumbe wengine wako mbinguni kwa sababu ya hofu kumwogopa Allah tabaraka taala. Athaniyata wa ishirun, 22, annahum yakhiruna lillahi sujadan, tumeona kwamba hao malaika wanaporomoka kwa Allah kusujudi, yani wanamsujudia Allah tabaraka taala kwa sababu ya kumuogopa tu na kunyenyekea kwake Allah tabaraka taala. Insha Allah taala darasa hili litaishia hapa, tutakuja katika babu shafaa biidhnillahi tabaraka taala. Mlango utaofuata ni mlango wa shufaa. Hii ni maendelezo yale ya tuliyosoma jana, masaili yake ambayo tumeyasoma leo ya hadha. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.